Nyumbani.
Naam, kutoka kwa masuala ya siasa mtazamaji, tugeukie masuala ya utalii na ni kwamba kivutio cha watalii cha maporomoko ya maji ya 14 Falls katika kaunti ya Kiambu kinasambaratika huku wadau wakitaka juhudi kufanywa ili kukiboresha. Hadi miaka michache iliyopita maporomoko hayo yaliyovutia watalii kutoka kote ulimwenguni. Maporomoko hayo, kulingana na Dominic Wambua ambaye huongoza watalii wa ndani, yalifanywa kama kitovu cha watalii ambacho kilivutia na kutambulika kwa watalii wa kigeni pamoja na wenyeji waliofika eneo hilo ili kufurahia mandhari mazuri na tulivu. Hata hivyo, uchafuzi mkubwa wa mto Athi ambapo ni chanzo cha maji yake limechafua kivutio hicho.
Hii maji mimi wakati sasa nimeanza kuwa mjanja, tulikuwa tunakunywa hii maji, tulikuwa tunapiga bizi ndani then tunaikunywa. Hiyo ni tuko 97 98, but kwa hii wakati sewage imekuwa mingi zaidi. Saizi hata ile kudive dive hatutaki tuzoee sana, sababu hiyo kudive, hata kuna mzungu alikuja hapa akatuambia hiyo kushindana hiyo maji kila wakati, kuna wakati itafika uanze kuafektiwa na ile maji.
Hii area yote ilikuwa covered na flood, na hiyo uchafu yote mmeona vile imetapakaa kila pahali, inasumbua wanadamu kwa sababu tulikuwa tunatumia hapa kama recreational site. Tulikuwa tunakuja kupumzika hapa, saa hii huwezi kupumzika. Kuna needles, kuna gloves zimewekwa hapa, kuna masks zimetapakaa kila pahali.
Kuna watu wamekuwa wakichafua mazingira na wanachafua mazingira wengine kimakusudi, wengine wanapitia njia zisizo halali, wanawekelea serikali mzigo. So ningeomba mtu au kampuni akifanyia ile kuharibu mazingira achukuliwe hatua.
Na kaunti ya Samburu.